Hivi kwenye boxing uamuzi anakuwa trained na nani?
Ndio.
Yaani kuna mwalimu ambaye labda yuko chini ya TPBRC ambaye anawafundisha au ni watu wanapata elimu ya ngumi kupitia wapi ili wawe waamuzi wa boxing?
Kwanza professional boxing ni biashara na kila mtu anakuwa wanasema wana update biashara yako iende vipi. Kwanza tunashukuru chama cha Commission ya Ngumi Tanzania TPBRC, ilikuwa na kiongozi wake mahiri kabisa. Ilikuwa kila baada ya muda kati ya uongozi wake alikuwa anafanya wanasema update. Waamuzi wale ambao wenye walokuwepo wanachekiwa vizuri na hata ambao wana income pia wanaangaliwa katika mazingira ambao wanaotakiwa. Kwa hiyo ndio maana kwa kila baada ya muda wanakuwa viongozi wanakuwa wanafanya update kwa sababu ya kuupgrade waamuzi.
Waamuzi.
Sasa ukitaka uende juu zaidi wewe mwenyewe, hiyo ni jukumu lako sasa. Ndio maana kuna mashirikisho WBC, WBA, WBF, IBA. Kwa sasa unagie nishakuwa TPBRC nimejipima naweza na kaniwe samaki mkubwa zaidi. Unaweza ukatoka hapo kwenda kuongeza kozi zingine ikafika.
Kwa hiyo maanake kila mkanda unakuwa na aina yake ya mwamuzi.
Ya waamuzi ya.
Yaani labda WBO Africa inakuwa na waamuzi wake ambao pia anaweza kukosa sifa kwenye WBC na Africa labda.
Yeah. Yeah, inawezekana kwa sababu WBO na mwamuzi kwa WBC, sheria za WBC anakuwa na mikanda yake miwili, WBC na ABU. Kwa hiyo WBC na ABU hawezi kuwa tena refari wa WBO. Kwa hiyo ukifanya hivyo kuona kwa tayari ushajireftisha mwenyewe kwa hapo. Kwa hiyo cha msingi hawa wanavyoenda kuomba kozi zao wanakuambia wenyewe. Kwa bwana tunahitaji hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kama uko tayari basi sawa, unaingia kwenye kozi, maisha mengine yanaendelea.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.